Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2023 majira ya saa 11 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kutakuwa na mchezo wa soka wa ligi ya NBC kati ya timu za soka za Yanga na Simba zote za jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ni mkubwa na utakuwa na mvuto mkubwa, na jeshi linatambua kwamba kutakuwa na mkusanyiko wa watu wengi unaohusisha mashabiki wa timu hizo. Kufuatia kuwepo kwa mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kiusalama vimeimarisha mifumo ya kiusalama kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Jeshi limechukua tahadhari zote za kiusalama ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watu wanaoingia kwenye uwanja huo hawatakuwa na vitu vyovyote vyenye mahusiano na silaha, na kutakuwepo na ukaguzi. Watu wachache ambao wanahusika na vyombo vya dola ndio tu watakaoruhusiwa kuingia na silaha kwenye uwanja huo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limechukua pia tahadhari ya kujiepusha na msongamano wa kwenda kwenye uwanja huo. Baadhi ya barabara chache zitafungwa ili kutoa fursa ya mashabiki kufika mapema kwenye uwanja, lakini kutoka mapema mara baada ya mchezo huo. Milango ya kuingia uwanjani, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha usalama unaimarika, itafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo jeshi linashauri ni vyema mashabiki na wapenzi wa timu zao wakafika mapema ili waepuke msongamano usio kuwa wa lazima. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litafuatilia sana kwa karibu tabia au vitendo vyote ambavyo vinakiuka kanuni za ushabiki kwenye viwanja vya soka duniani, lakini pia maelekezo yale ya CAF na TFF, zikiwemo tabia zisizokuwa za maadili, tabia za hovyo ambazo zinakiuka maadili ya Kitanzania, ikiwemo na baadhi ya watu wenye tabia ya kuporomosha matusi makubwa na mazito ambayo masikio ya baadhi ya watu ambao wanakwenda na familia zao pamoja na watoto hawawezi kuyasikia. Tabia hizi zimekuwa ni za hovyo na zinakiuka maadili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika mpango wake wa kazi watakuwepo makachero ambao watakaa majukwani, watafuatilia kwa karibu mienendo na tabia za baadhi ya mashabiki wenye vitendo vya ovyo, na baada ya mchezo tutawakamata na kuona kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri mashabiki wa kila timu ili waweze kushuhudia mchezo huo katika mazingira ya kiusalama, na kuwakumbusha kuwa mchezo wa soka kama tumevyoelezwa na wataalamu wa soka una matokeo matatu. Kwa hiyo jeshi linashauri mashabiki na wapenzi wa timu hizo wasiende uwanjani na matokeo yao mfukoni. Matokeo yote yatakayotokea kwenye uwanja ule lazima wayakubali na waondoke wakiwa kwenye mazingira ya kiusalama.